Wanafunzi wetu sisi wakija kwa kawaida huwaga kwanza tunawafanyia interview kwa kutumia mtambo huu hapa unaouona.
Yes. Okay, asante sana.
Huu mtambo kwa sababu wengi wa wale watu wenye mahitaji maalum huwa hawawezi kusema, wengine hawawezi kuandika. Sasa ukiwatesti kwa kuwauliza 2 mara 2 ngapi, hawawezi kujibu.
Okay.
Sijui ngapi.
Yes.
Sasa sisi tunatumia, kwa hiyo sisi katika operant condition tunamwambia mtoto ajifunze kwa kutumia hii. Kwanza tunampa testi ya namna hii. Sasa unavyomuona anapopita hivi, kwanza unamuona hata jinsi anavyoangalia macho, anavyotulia umakini, spidi anavyoigundua mwenyewe. Alafu vile vile hii imefanana na welding tunavyoenda kule.
Yes, okay.
Kwa namna fulani waving motion.
Welding, yes.
Kwa hiyo utakuta unaanza kumtambua kwamba huyu nitamfundisha vipi. Lakini vile vile tunaweza tukamwambia vile vile ajifunze kwa hapa. Hii tunachukua kwa mfano kama huyu mtoto unavyomuona, si anatambaa huyu?
Ndio.
Lakini akifika kwenye ngazi, hata kama ngazi imepakwa rangi sawa na hii, atastuka kwa sababu kuna kwa kina kimeongezeka hapa. Sasa unaanza kumpima uwezo wake huyo mtu. Kwa hiyo hapo utakuta tumemwekea namna hii, lakini sehemu nyingine tukuweka shimo. Sasa yeye lazima astuke.
Okay.
Lakini ukimwona anang'ang'ania hapa, unajua huyu kidogo bado ana matatizo. Lakini ukimwona anafuata namna hii, unajua sisi huyu tunaweza tukamfundisha. Hapa tumemdanganya tena, huku tunaendelea, unaona? Alafu tunapunguza na ule upana.
Na speed, Okay.
Kwa hiyo utakuta tunatumia hizi kanuni.
Okay, sawa sawa.
Vile vile tunatumia kanuni kama hii.